Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana Muhammadur Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekuja na mada inayosema omba mambo saba haya kila siku ya Ijumaa baada salati al-asri. Omba mambo saba kila Ijumaa, kila baada salati al-asri. Hii ndio mada yetu ya leo. Leo tumekuja na dua za aina saba ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja na dua za aina saba ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omba mambo saba kila siku ya Ijumaa baada salati al-asri. Omba mambo hayo saba. Mambo hayo saba ni yapi? Kabla hatujaingia katika maudhui na kuzieleza hizo dua, ili yule ambaye anayoandika basi aweze kuziandika, ama yule ambaye anahifadhi kichwani basi aweze kuzihifadhi dua hizo. Mambo yenyewe saba ni haya. La kwanza kabisa, omba afya njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afya njema ni kitu cha msingi sana ndugu katika imani. Huwezi kuswali, huwezi kufanya lolote kama afya yako itakuwa mtihani. Cha kwanza kabisa, omba afya njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, utaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatenza nguvu maadui zako, ambazo yote ninayosema hapa haya ndiyo yamo katika hizo dua saba ambazo leo tumekwenda tutazizungumza na kuzielezea na kuzifundisha hizo dua saba. Kwa jambo la pili ni kuomba kuwatenza nguvu maadui zako. Jambo la tatu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee vifungo vya mashaitani, vifungo vya wachawi na vifungo vya washirikina. Hakuna anayeweza kuviondosha hizi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hili ni jambo la tatu katika yale saba utakayekwenda kuyaomba katika dua hizi. Jambo la nne, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mitihani ya madeni na huzuni. Hili ni jambo la nne. Na jambo la tano ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe msimamizi wa kila jambo lako unalolifanya, basi Mwenyezi Mungu awe mbele yako. Jambo la sita, kuomba riziki ya halali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kuomba riziki tu, kuomba riziki ya halali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la saba, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika swala zima la utafutaji wa riziki. Haya ndiyo mambo saba ambayo leo tunakwenda kuzisoma dua zake. Ni kuombe dua hizi zichukue, na inshallah kila atakayeangalia video hii baada kuzisoma dua hizi akiitikia amin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika haya mambo saba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza Mtume Muhammad katika hadithi hizi, tutakwenda kuyaomba. Kwa hiyo kila atakayeitikia amin, mwingine kuziandika hawezi, mwingine kusoma hawezi, basi hapa hapa kitendo cha yeye kucomment kuitikia amin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika haya saba tuliyosema hapa, basi Allah amwezeshe katika hayo saba, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Shinto, awe mpagani, akiitikia amin, basi Mwenyezi Mungu amjalie katika haya saba. Ya kwanza kabisa ni dua hii. Naanza kusomea, chukua karatasi, chukua peni na uwe hadhi. Inasema, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya Hayyu ya Qayyum. Kisha baada ya kusema neno hilo, isalu mashita, hapo sasa utaomba kile unachokitaka. Hii ndio ya kwanza. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad an Anas ibn Malik radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas mtoto wa Maliki, Mwenyezi Mungu mwenye radhi, qala, amesema kumtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume Muhammad rehema na amani za juu yake, jalisan, tulikuwa tumekaa, wa rajulu qaimun yusalli, lakini pembeni yetu kulikuwa na mtu anaswali. Falamma rakaa wa sajada wa tashahada, yule bwana alipokuwa anaswali kaswali, karukuu, kasujudu, daa faqala fi da'atuhu, kule mtu akaswali. Baada ya kuswali kisha akawa naomba, na maombi yako hayo, dua yake hiyo alikuwa naomba dua hii ambayo tumesoma hivi muda si mrefu. Faqala, Mtume akamwambia yule bwana, turiduna bima daa, je, unajua kile ambacho umekiomba? Faqala wallahu wa rasuluhu alam, yule bwana akamjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia yule bwana, laqad daa Allahu biismihi al-azam, kwa hakika umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake lililokuwa kubwa, alladhi, jina ambalo idha daa bihi ajaba, ukimwomba nalo jina hilo Mwenyezi Mungu anakujibu, wa idha suila bihi ataa, na ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa jina hilo anakupa. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Dua ya kwanza. Dua ya pili unasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta li ahadil samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni dua ya pili. Muislamu dua hii isome mara 100. Ya kwanza ile isome takriban mara 100 na hii ya pili isome mara 100 dua hiyo. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema anna samia anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani juu yake, samia rajulu yaqulu, alimsikia mtu akisema maneno haya tuliyosema hapa. Faqala, mtume akamwambia yule bwana, laqad sa'ala Allahu biismihi alladhi, laqad sa'ala Allahu, kwa hakika umemwomba Mwenyezi Mungu biismihi alladhi, kwa jina ambalo idha suila ata, ukimwomba nalo Mwenyezi Mungu anakupa. Dua hizi ambazo leo tunazozieleza hapa, wallahi ukiomba kwa dua hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kile ambacho wewe umekimwomba. Na tumeomba leo takriban mambo 7 haya, Allah atupe katika haya mambo 7. Hiyo ni dua ya pili. Dua ya tatu, la ilaha illa, unasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Hii unaisoma mara 7. Unaisoma mara 7. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, Mwenyezi Mungu mwenye radhi, qala, amesema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, qala, amesema man daa bihaulai kalimati khams, mwenye kuomba kwa maneno haya matano, lam yusalu shay'un illa a'ta, basi hawezi kuomba chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na al-Bukhari. Bimaana dua hii ukisoma la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la hawla wala quwwata illa billah, ukasema mara 100, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokiomba. Hiyo ni dua ya tatu. Twende katika dua ya nne sasa. Dua ya nne nasema, na hapa nitoe namba yangu ya simu kwa wale ambao wana maswali yao private. Tuma message tu. Kipigia moja pokelewa, tuma message katika namba hii ya 07 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Toka katika dua ya tatu. Darasa hizi ndugu zangu zikamateni, ni nzuri sana.
Mimi wallahi nitakuwa ninafanya ala kuli hali kukuleteeni vitu mbalimbali, na nitaalika miezi ijayo na mashehe wengine inshallah katika chaneli yetu hii kuzidi kupata faida tofauti tofauti katika chaneli yetu hii inshallah. Tunaingisha dua ya tatu, tunakwenda katika dua ya nne. Dua ya nne hii utamuomba Mwenyezi Mungu dua hii mara 100. Utasema ya dhal, kwanza utaanza bismillahir rahmanir rahim, utasoma suratul Fatiha kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin, alafu utasema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Utasema neno hili mara 100. Sikiliza maneno ya Mtume. Mtume anasema Al-Muadh ibn Jabal annahu qala, imepokewa hadithi kwa Muadh ibn Jabal kwa hakika amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani juu yake, alidhu bi ya dhal jalali wal ikram. Mtume anasema ishikeni, jilazimisheni, ng'ang'anieni, muombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ya dhal jalali wal ikram. Ni dua nzito sana hii shekhe wangu, wallahi lazim, kwa macho ya kawaida tu huwezi kuona, lakini ni dua nzito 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 sana dua hii. Utaifanya hii mara 100 kama tulivyosema kwamba leo dua zetu ni saba. Tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo saba kama vile tulivyowatanguliza mambo hayo saba. Hiyo ni dua ya nne. Dua ya tano utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utasema Allahumma inni as'aluka bi khaira, Allahumma inni as'aluka bi khaira ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anta almusta'anu wa alayka albalaghu wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hii ni dua ya tano utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo saba tuliyoyasema. Na ndio maana dua hizi itapendeza uzishike kama zilivyo hivi, alafu ziombe zote kwa pamoja, itakuwa bora na itakuwa kheri sana. Dua hizi ndugu zangu, natamani sana niwatumie watu, lakini wallahi nikisema hivyo huwa ninapata tabu sana, simu kila wakati, nitumie nitumie. Na bahati mbaya nyesa Waislamu wengi sana huwa wanapenda sana vitu vya bure. Yaani wanashindwa kuelewa kama mtu anatumia bando, kusema tumpe hata sadaka hii na yeye bwana aongeze bando atutumie hivi vitu, mtu wala ataka bure bure tu Sheikh. Sasa muda mwingine mtu unachoka sana Sheikh. Lakini nitamani hizi dua niziandike kwa Kiarabu na kwa Kiswahili ili niwatumie dua hizi kila mmoja ambaye atakayetaka katika WhatsApp nimtumie hii dua, lakini nikilisema hilo mtihani sana. Lakini inshallah yule ambaye atakayeniwezesha bando, Sheikh bwana, mimi nitakutumia bando hata la 2000 inshallah, la 3000 mimi nitakutumia, nitaitengeneza vizuri hii, nitakwenda kuichapa alafu nitawatumia wale ambao watakayekuwa wanahitaji, wale ambao walau kidogo watawezesha angalau bando, basi nitawatumia, kwa sababu gharama ninatumia kutuma kila wakati, muda mwingine zinakuja message mpaka 200 sheikh. Hebu fikiria hata wewe kwa wewe Sheikh. Atakayetaka basi nitamtumia kwa njia hiyo. Ni dua ya ngapi? Dua ya tano. Dua ya sita utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma la tashmit a'dai bidai, Allahumma la tashmit a'dai bidai, waja'al al-Qur'an al-azim, waja'al al-Qur'an al-azim dawai, waja'ala al-Qur'an al-azim dawai wa shifai, anta thiqati wa rajai, waja'al husnu dhanni, waja'al husni dhanni, waja'al husni dhanni shifai. Hii ni dua ya sita katika zile dua saba ambazo kwamba utakwenda kuzifanya. Dua ya saba na ya mwisho utaomba, utasema Allahumma biqudratika alladhi hafadhat biha Yunus bibatni alhut. Narudia tena, Allahumma biqudratika alladhi hafadhat biha Yunus bibatni alhut wa rahmatika alladhi shafa'ata biha Ayyuba ba'da ibtila'i, ba'da ibtila'i, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Dua hizi utazifanya kwa pamoja, ikiwezekana dua hizi kila moja utafanya mara 100 mara 100, Insha Allah. Yule aliyokamata amekamata, yule asiyekamata basi insha Allah. Lakini nakuomba hata hapo chini, baada ya kuangalia hizi dua na kusikiliza, wewe comment tu, itikia amin. Kila atakayeitikia amin katika hii dua, basi Mwenyezi Mungu amfungulie, Mwenyezi Mungu amjalie katika yale mambo saba tuliyoorodhesha hapo juu. Kila mwenye kuitikia amin au kila mwenye kulike video hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amjalie katika yale saba ambayo kwamba tumeyaeleza. Lakini atakayehitaji kutumiwa, basi utaratibu wake ndio huu ambao nimeueleza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.